Pornography ama video chafu, ama wengine hupenda kuziita video za X. Miongoni mwa vijana ambao watakuwa na ushuhuda mkubwa sana juu ya video hizi kuharibu maisha ya vijana, mimi naweza nikawa ni mmojawapo. Mimi nilikuwa mwathirika wa video za ngono. Mimi nilianza kumiliki simu muda mrefu sana. Tokea nasoma, kuna kasimu kangu moja hapo nakakumbuka, kalikuwa ya smartphone. Ilikuwa ndogo hivi ya Samsung Duos. Mwanzo najiunga WhatsApp. Wakati najiunga WhatsApp kipindi hicho WhatsApp bwana, zilikuwa makundi yamechangamka mno. Yaani tofauti na makundi ya siku hizi. Yaani makundi ya kipindi kile yalikuwa yamechangamka. Ukiingia kundi labda wanaongelea utani, basi huko ni utani tupu. Sasa yalikuwa hizi sheria za usitume video chafu zilikuwa hazipo, yani imewekwa sasa hivi. Ukikutana na magrupu mengi sasa hivi umeandika kwenye moja ya sheria zao umeandika usitume linki za magrupu mengine, sijui usitume video chafu. Yes, kipindi cha nyuma magrupu mengi yalikuwa yani watu wanajitumia tu vitu. Sasa unajua ndo kitu kinaanzishwa, watu ndo wanaunda magrupu, watu wanatuma chochote wanachojisikia. Basi zikawa zinatumwa clip nyingi za mwanamke yuko uchi, mwanamke afanya hivi, yani video za ajabu ajabu. Alafu kumbuka mimi ndo kipindi hicho sasa nipo sekondari na nilikuwa niko boarding. Sasa nikiwa nikirudi hivi nyumbani na nikishika ile simu basi unakuta wanatuma sana video kwenye group nini. Na siku moja bwana wakatuma baadhi ya video za video chafu anamaanisha, zikatumwa. Sasa mimi nikapata clip moja nikaifungua. Unajua ni kwa sababu ndo umri wangu ulikuwa ndo umri wa damu inachemka, sijawahi kukutana na mwanamke yoyote. Unajua yani sijui kuhusiana na mapenzi, sijui chochote yani masuala ya kihisia, kingono, mimi ni kwa hayo mambo sina. Sasa ila kuhusiana na masuala ya ex kuyasikia nilikuwa nayasikia. Huo ni ukweli kwa sababu ex imeanza tokea miaka ya 90 huko. Nilikuwa sio mdadisi sana mambo hayo na nilikuwa najilinda. Ila nilipokamata tu simu kipindi hicho nilikuwa na miaka 17, 18, ni kwanza tu kuitazama iliniteka akili yangu. Unajua nilikuwa na dhana moja hivi, huwa nakwepaga sana mambo kama yale. Nikawa nimejitahidi kukwepa kutotazama kwa siku ya kwanza, lakini nikajikuta usiku wa saa ngapi hivi. Mimi nilikuwa napenda sana kukesha nini, kukesha kuangalia angalia movie. Unajua si unajua vijana, kijana kidogo kabisa ndo kinaanza. Kuna movie moja nilikuwa naifuatilia season inaitwa Game of Thrones. Sasa Game of Thrones kwa walioitazama ile, ndio maana unaambiwa nani zingine watoto hawaruhusiwi kuzitazama. Mimi bwana nilitazama ile, sasa kuna mambo nikaangalia yananichanganya. Mambo mazito, mambo ya utu uzima. Inaitwa sexy variation, adult scene, scene za utu uzima, maigizo ya utu uzima akawayamo katika ile movie. Nikaiangalia, sasa ikawa imenitamanisha mimi kwenda kuingia tena kwenye group la WhatsApp, nichungulie, nitazame zile video tena. Unajua basi nikaanza nilitazama video zote. Na kila video nayoiangalia nikajikuta akili inanikamata mbali, nikapogi ndo mwanzo wa kuingia tena kwenye dhambi nyingine tena. Maana nilikuwa natazama, naambiwa dhambi ya kwanza ni kutazama. Unapotazama unatamani, akili inabadilika. Na ni kweli mimi akili yangu ilianza kubadilika nilipotazama tu kwa siku ya kwanza. Nilikuwa sijui maana ya kumasturbate, kuna punyeto nini, vitu kama hivyo. Nadhani ndio ilikuwa ndio kipindi changu cha kwanza kuanza kushiriki kufanya kile kitendo, kujiridhisha mwenyewe. Naweza kusema kwamba pornography ama video chafu ziliniathiri sana kwenye kipindi kile, kwenye ile miaka 17, 18, 19, zilinisumbua sana. Unajua nilitafuta sana ushauri kwa sababu nilikuwa na kila nikisema naacha, siachi. Miaka inaenda tu mpaka 21 naingia, bado zilikuwa zinaanza. Kila nikisema niache, siachi. Kila nikifungua YouTube kuna natafuta video hizi za hamasa zenye kuelezea namna ya kuacha ufanyaji wa punyeto, utazamaji wa video chafu, nikawa sikutani na zile video. Unajua ni jambo ambalo lilikuwa linanikera. Unakuta wanaandika saa zile video, unakuta Caption inaelezea jinsi ya kuacha, lakini ukiingia hawaelezei vitu experience, yani watu hawaongei kuhusiana na experience. Yani mtu anaongea tu kawaida, unajua mpaka unahisi ah, huyu jamaa mbona haikutachi ile video. Unaona kama upati mafunzo yoyote. Yani nilianza kupata madhara mengi sana baada ya kutazama. Nilijikuta muda mwingi nakuwa ni mtu mwenye mawazo, yani nasumbuliwa na mawazo sana, mtu wa stress, nakuwa mtu mwenye huzuni muda wote. Unajua, kwa ni mtu ninayefikiria mengi sana, labda alafu nilikuwa sichukui vitendo, napenda kupoteza muda kwa sababu ilikuwa inanilia muda wangu mwingi sana, muda wangu mwingi, na nikishatazama nakuwa ni mtu fulani niliyechoka, mwili umechoka, nakuwa dhaifu. Nilianza kujihisi mpaka heshima yangu mimi mwenyewe kuondoka, kwa sababu ile kitu ilikuwa inanifanya hata pia nipunguze heshima kwa baadhi ya watu, kwa sababu nilikuwa sometimes nawazia watu ambao yani you don't imagine, yani huwezi kufikiria watu hao, mbona umewaza watu kama hao? Yani najikuta navunjia watu heshima kutokana na naweka kwenye mawazo yangu, kwa sababu ile swala unakuta sometime ukiwa unazitazama zile video kwa wingi, kuna muda ukizimisi unajikuta kuna picha zinakuja ukiwa peke yako, unajikuta unamweka sasa mtu unayemfahamu hivi na hivi. Kwa hiyo zinatesa ubongo, zinatesa akili. Mimi kwa upande fulani kwangu mimi zilianza kunitesa, ninaanza kuwaza watu wa heshima kwangu na wavunjia heshima kwenye mawazo yangu, kwenye akili yangu. Kinamna fulani mpaka nikawa najihisi hata mwenyewe najikoseshea heshima. Nilikuwa najiona kama sina thamani yoyote, yani ni mtu fulani nisiyekuwa na faida, kwa sababu nilikuwa teja wa utazamaji wa zile video. Kuna kipindi yani ilifikia hatua ni siwezi kufanya chochote, yani kila mara yani sishiriki, yani nashindwa uwezo wa kwenda kushiriki tena na mwanamke. Kwa hiyo ile kitu iliniathiri kwa ujumla maisha yangu binafsi. Kwambia pornography spoiling my life, ruining my life, I mean it. Na kueleza ukweli kabisa jinsi gani ilivyoharibu maisha yangu. Na najua sipo peke yangu, kuna vijana wengi ambao wanapitia katika maisha kama haya. Kuna vijana wengi wana ndoto kubwa, kuna vijana wengi wana mawazo makubwa sana kufanya. Yani ukiwatazama wanaweza kubadilisha nchi yako. Yani unajua taifa la kesho ukiambiwa ni vijana, inamaanishwa ni kweli vijana, kwa sababu kesho ndio wao wanaenda kuwa baba wa kesho, mababu wa kesho, hao ndio watakao kuwa na nchi. Sasa ukiwa sasa ndo miongoni mwa vijana ambao umeloweka kwenye uteja huu wa utazamaji wa pornography, video chafu, unajikuta maisha yako yote unashindwa kupambania ndoto zako, unashindwa kupambania mafanikio yako, unakuwa ni mtu fulani, sababu ile inakupotezea nguvu yako kujiamini, kujiamini kuzungumza mbele za watu, kujiamini kuzungumza na jinsia tofauti na wewe, kujiamini kuzungumza ni asili. Kama una asili ya uongozi inaanza kupotea, kama uko una ile hali ya utendaji inaanza pia kupotea, kwa sababu ile kitu utazamaji ule unakuwa ni unafunga akili yako, unakuwa huwazi chochote. Kila ukiwaza picha ni chafu zinaanza kujia. Unaweza kukutana na mtu tu amekupatia fursa, sasa labda anakupatia fursa, labda ni mwanamke, unajua, anakuambia bwana mdogo wangu nataka nikusaidie 1 2 3, unaweza kufanya hii kazi. Yaani akili yako kwa sababu umeshazoea kuzitazama zile pornography, unaweza ukajikuta unaanza kumtamani hata na yeye pia. Yaani akili inabadilika, unakuwa mdhaifu kiakili, kumbukumbu zinaanza kupotea. Kuna kipindi kweli unakuta nilikuwa nashindwa kukumbuka vitu, yaani unakuta kwa baadhi ya vitu yani nimetoka kitu kifana tu kilopita, lakini leo nakisahau. Nilianza kujichukia sana mwenyewe, nilianza kujiona kwamba kwa nini thamani yangu inashuka, na vile tena ninavyojiona kwa maisha ya baadaye nilivyo, unajua ndio ilikuwa inanichanganya mara mia zaidi. Yani najifikiria hivi inakuwaje yani madhara mengi, sababu mimi kwa kipindi nikawa nikishiriki mahusiano, mapenzi, unakuta simridhishi mwanamke. Ni kweli, yani ukisikia story kwamba wanaume alizishagi wanawake sijui na nini, amfikishi kileleni sijui na nini, kuna ile kabisa dakika tano ya dakika tano, tena dakika tano sometimes ni nyingi sana kwenye mahusiano. Kwa mtu ambaye ameloea, amekuwa teja wa kutazama video chafu, dakika 5 hawezi kuzifikisha. Yaani dakika zake ni 2 3. Sha. Ila ukiniuliza sasa hivi, performance yangu iko vizuri kwa kweli.
Sababu nilivyoacha nilijikita sana kurudisha sana hali yangu. Nilikuwa ni mtu fulani wa kujijenga sana kimwili. Na sasa hivi mpaka natafuta ushuhuda. Kwa ya, unajua jifunze kujichunguza mwenyewe tabia zako, jinsi umeimprove, ulikuwaje na sasa hivi uko vipi. Najua unanielewa nini ninachokielezea. Ya, kiupande wangu pornography ilispoil sana maisha yangu. Naweza kusema sasa hivi nimebadilika kwa kiwango kikubwa. Mwanzo kabisa kukaa chini na kupata idea na baadhi ya watu kwamba tufungue channel inaitwa Funguka na Mimi TV. Tunashauri vijana kuwabadilisha watu ambao wameingia kwenye kudoea kwenye tabia fulani zilizowafunga maisha yao. Naelezea siku zote mambo ambayo experience ipo, nimefanya uchunguzi. Unaweza ukadhani mwathirika ni wewe peke yako, kumbe unakuta kugundua waathirika ni wengi, na kuna wengine ambao mpaka sasa hivi wanateseka, wanahangaika jinsi gani ya kuacha kuwa addicted na pornography. Natamani nikueleze jinsi nilivyoshinda kifungo cha utazamaji huu wa pornography, mbinu nilizozitumia kushinda utazamaji wa pornography. Naomba kwa leo tuishie hapa. Siku ya kesho nitaelezea jinsi nilivyoshinda. Asante kwa kufunguka na mimi.